Leo tuko hapa eneo la Kinyasini kwa zoezi maalum. Haya ni mazoezi yetu ya kawaida kama ofisi ya ZRA. ZRA ofisi yetu ipo eneo la Kiwengwa na linahudumia eneo la Kiwengwa yote pamoja na Kinyasini mpaka Nungwi, mkoa mzima kaskazini. Kwa hiyo leo tupo katika eneo hili la Kinyasini na katika zoezi maalum, na zoezi hili kimsingi tumelianza siku ya Jumamosi iliyopita, Jumapili na leo Jumatatu tunaendelea kukamilisha zoezi hili. Lengo la zoezi hili ni kuwapitia wafanyabiashara, kwanza kuwapa elimu juu ya umuhimu wa kulipa kodi, lakini pia ni kuwaelezea namna ya kutumia mashine za kutolea risiti za kielektroniki, vile vile kuangalia ulipaji wao wa kodi. Maanake kuna wengine tayari wameshasajiliwa na wanalipa kodi vizuri, lakini kuna wengine mpaka leo bado hawajasajiliwa. Nao hawa tunawapitia ili kuwaelewesha umuhimu wa kulipa kodi na kuja kujisajili. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara wote waelewe kwamba kulipa kodi ni jukumu lao na kulipa kodi ni kwa maendeleo ya Zanzibar. Tunawahimiza mtu ambaye hajasajiliwa aje afanye usajili, na kwa wale waliosajiliwa basi wawe wanakuja kulipa kodi kama kawaida. Kodi kwa wafanyabiashara wengi wa eneo hili 2% sio kubwa kikodi, na labda niweke wazi kwamba mtu anapouza 10,000 kwa mfano, anachotakiwa kuja kulipa kama kodi ni shilingi 200, yani ni 2% ya 10,000. Mtu ameuza 100,000, anachotakiwa kuja kulipa ZRA ni shilingi 2,000. Utaona kwamba sio amount kubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara waje kujisajili na kulipa kodi, lakini pia wa upande wa wanunuzi nao wanapofanya manunuzi katika maeneo haya na maeneo mengine yote, basi wajaribu kuomba risiti za kielektroniki.
Ningewaomba maafisa kutoka ZRA kwamba tupate siku kwa maksudi muuje hapa Kinyasini kwa kuja kutoa taaluma kwa wafanyabiashara wote, kwa sababu wafanyabiashara wanakuwa wana hoja, wakati wengine hoja zao za msingi, wakati wengine hoja si za msingi. Kwa hiyo ningeomba kama diwani kwa kushirikiana na Shia kwamba muje hapa, tutakuzamini nini sisi, tutafuta uwanja, muje tufanye mazungumzo pamoja na wafanyabiashara, zile kero za hapa na pale ziondoke, kwa sababu wafanyabiashara wana hoja zao kila siku wanatuuliza sema diwani, kwani hii kazi yake nini? Siku hiyo atasema, siku hiyo atazungumza, siku hiyo atazungumza. Tutawapa majibu. Watapata majibu hao watakuwa hana sababu ya kwenda kuandamana sisi kama madiwani. Tunapata shida sana. Tungekuombeni sana sana sana. Jitahidini sana tupange siku makusudi mmoja hapa tuzungumze na wafanyabiashara wa Kinyasini.
Bwana, nashauri wafanyabiashara wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla watoe, wawe na risiti, wawe na mashine za kutolea risiti na pia wakate leseni za biashara kwa ajili ya manufaa ya taifa na si wenyewe kwa ujumla. Asante sana.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.